Mombasa based Bandari FC have vowed to inflict more pain on the 2009 Kenya Premier League champions Sofapaka when they meet this weekend in Mombasa. Both teams lost their fixtures last weekend, but it was Sofapaka who lost heavily after conceding 5 goals to Tusker.
It will be a case of two wounded lions when Bandari FC plays Tusker FC at the Mbaraki Stadium this Saturday. The coastal based side lost their last weekend match 1-0 away to Muhoroni Youth, while Sofapaka get into the match after a 5-0 humiliation by Tusker at home. Both teams will be thirsty for a win.
Pia sisi pia tumefungwa. Kwa hivyo ni mechi ni mpate mpate. Kila mtu ambaye atakuwa amejipanga vizuri anachukua hizo pointi tatu.
According to long-serving Bandari FC coach Twahir Muhiddin, the players will this week be working on a few mistakes that cost them the Muhoroni Youth win.
Ambapo wao pia walikuwa wamefunga katika kipindi hicho cha pili dakika 82. Lakini sisi tulizipata awali hizo nafasi. Kwa hivyo tungekuwa tumeimaliza hiyo game mapema sana.
Bandari FC are targeting a top 5 finish in the Kenya Premier League, and every point earned will be crucial to help the team realize that dream. The team is currently ranked 6th on the log with 29 points behind Tusker, having played 19 matches, won 8, drawn 5 and lost 6 of those matches. The team hopes the home fans will help steer them to a win.
Waje washangilie, ni timu yao ya nyumbani ya pekee. Kwa hivyo tunapigania, tunawania kuwa katika zile nafasi tano za kwanza za juu au zaidi hapo, Mungu akipenda.
Bandari's opponents Sofapaka on the other side are ranked 4th with 33 points from 9 wins, 5 draws and 5 losses. Lynn Wachira, KTN.